Mwanafunzi mmoja katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, atafanya mtihani yake katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na mipango yote imekamilika kulingana na mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Kirinyaga Joshua Mwangi. Akizungumza alipokuwa akigawanya karatasi za tathmini za KPSEA na KJSEA kwa wasimamizi wa vituo katika afisi za makamishna wa kaunti ya Kirinyaga, Mwangi alibainisha kuwa ni kesi maalum pekee katika kaunti nzima yenye zaidi ya wanafunzi 11,834 wa KPSEA na wanafunzi 11,663 wanaofanya KJSEA. Aliongeza kuwa usafiri umepangwa vyema kwa vituo vyote 313 vya KPSEA na 260 vya KJSEA katika kaunti. Pia alikuwepo mkurugenzi wa TSC na DCC Kirinyaga.
Adequate supervisors. We don't have a challenge in that area. Equally, we'll still use the same primary school teachers to invigilate the KCSE when it begins in full next week.
We have done very well as far as the organization of the examination is concerned, because we have done briefing of the examination to the various center managers in Kirinyaga. We have one hardship case in Mwea East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done.
Kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Thomas Siele amewataka wasimamizi wa mitihani kuwa makini watahiniwa wanapoendelea na mitihani wao wa kitaifa. Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa kituo cha mtihani katika afisi za kamishna wa kaunti ya Turkana, Siele amewataka walimu kuwaruhusu watahiniwa walioacha masomo kufanya mitihani. Aidha, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Turkana Henry Lubanga anasema wanafunzi 44,550 wa KPSEA na KJSEA wanaendelea kufanya mitihani kwenye kaunti ya Turkana, huku watahiniwa 12,675 kutoka kambi ya wakimbizi wakifanya mtihani wa KPSEA na KJSEA. Hali ya usalama imeimarishwa maeneo ya Kainuk, Lorogon na Kaputir, ambapo siku ya hivi majuzi kumeshuhudiwa utovu wa usalama.
Wote wamekuja na wamechukua mtihani zao. Ile kitu tu tunawauliza ni waweke masharti yote ya KNEC ambayo walifundishwa, wafuatilie hiyo masharti yote ambayo waliambiwa wafanye, ndio watoto wetu wafanye mtihani.
Tuko na sehemu chache ambazo zimekuwa na utovu wa usalama, upande ule wa Aro na upande ule wa Kainuk. Na huu utovu wa usalama tumehakikisha kwamba tumeleta wanafunzi pamoja wafanyie mtihani kwa mahali pamoja ambapo watapewa ulinzi wa kutosha.
Usalama katika vituo vyote vya mitihani ya kitaifa eneo la Narok ya Kati umeimarishwa kuhakikisha kuna mazingira mazuri ya kufanya mitihani huo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya ufunguzi wa kontena ya mtihani hii, naibu kamishna wa eneo hilo Kennedy Mwang'ombe alitoa tahadhari kwa wale wanaonuia kusababisha usumbufu kwa watahiniwa, akisema kuwa watachukuliwa hatua kali ya kisheria. Eneo hili lina vituo vya mitihani 258 na watahiniwa 12,010, ambapo 5391 wanafanya mtihani wa KPSEA, 4270 KJSEA na 2349 wanafanya mtihani wa kidato cha 4 na KCSE. Mkurugenzi wa elimu wa eneo hilo la Dan Muvea amewaomba walimu kuwasiliana nao wanapokumbwa na matatizo ili kuhakikisha kuwa kuna suluhu ya kudumu inapatikana kwa wakati ufao.
Mitihani ambayo imeweza kuandikwa katika ile lugha ya Braille. Wale ambao wako na ulemavu ya mwili pia wameweza kuangaliwa kiupande wa masaa, na katika shule zao pia wameweza kuhakikishiwa, walimu wameweza kuhakikisha kwamba wanapata vifaa ambavyo vinapaswa kuwezesha kufanya mitihani bila shida.
Na tunatarajia kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Panapokuwa na matatizo, manake kwa kila kitu ambacho kimepangwa kunaweza kuwa na matatizo. Pia walimu wanaelewa ya kwamba wanapaswa kuongea na sisi na pia kuongea na KNEC ili tupate suluhisho kwa zile shida ambazo zinaweza kutukumba.